Watu wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Diamond Platnumz kuposti picha ya video ambayo inaonyesha kwamba kuna farasi kwa chini kwa mbali sana, picha ya drone ikionyesha kuna mtu yuko juu ya farasi akiwa anatembea, lakini hapa ameandika kwamba anakuja. Kama unakumbuka jana tulikupa hizi updates zinazoendelea kuhusiana na Diamond Platnumz kuandika ujumbe kupitia Instagram akisema kwamba anakuja. Sasa tulishare na wewe jana, kama hujafuatilia kilichokuwa kinaendelea jana, basi shuka hapo chini tuanze kufahamu zaidi kupitia EMP Digital. Lakini leo pia Diamond Platnumz ameendelea tena kwa kushare zaidi na sisi, akasema tena anakuja. Sasa hapa ameongezea anakuja jamani, ili kuonesha kwamba ni msisitizo, lakini nyuma kuna jopo kubwa sana la watu. Kichana ile post ya jana ambayo alishare kukiwa na farasi peke yake akiwa anatembea, lakini sasa hivi kuna jopo nyuma la watu wengi sana, lakini caption hii mwishoni inasema anakuja. Ukiachana na hayo sasa, kupitia Insta story watu wengi sana wamejiuliza anakuja ni nani, ni nini hasa kinachoenda kufanyika, lakini tukilileti sasa hapa kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameshare na sisi tarehe 23 Oktoba ata launch album ambayo inaitwa Lulu, ambapo ameandika 23 Oktoba Lulu album launch, ambapo itakuwa ni Lilongwe Golf Club huko Malawi. Watu wengi wamejiuliza kuhusiana na ni nini hicho ambacho Diamond Platnumz amesema anakuja, ni nani anayekuja. Hiyo tarehe 23 ameshare na sisi kwamba ata launch album ambapo itakuwa ni Malawi, Lilongwe, hiyo ni Golf Club. Na kwenye Insta story yake ameonekana pia kwenda kuzungumza na baadhi ya waandishi wa habari wa nchini Malawi kwa ajili ya launch hiyo ya album inayofahamika kwa jina la Lulu. Sasa hatujafahamu zaidi kwamba alivyosema anakuja ndo hii album ama kuna kitu kingine. Hizi ni updates ambazo tunakupa sisi kupitia EMP Digital. Hatuwezi kukuacha hivi hivi, kama kuna kitu ambacho sisi tunakutana nacho basi tunashare na wewe. Kwa hiyo na wewe pia ni muhimu kushare na sisi kupitia comment hapo chini. Kwenye comment unaweza kudownload.